Kwa jina naitwa Dr. Peter Fabian Shempemba, daktari bingwa wa afya ya kinywa na meno, Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Tarehe 20 mwezi wa pili tunatarajia kuwa na kambi ya upandikizaji wa meno ambayo hii tutaita ni kambi ya pili. Kama unakumbuka, mwaka jana tulikuwa tuna kambi ya upandikizaji wa meno ambayo ilifanyika kwa mafanikio makubwa kuweza kupandikiza meno takribani wagonjwa wasiopungua 30. Mwaka huu tunatarajia kufanya kambi hiyo hiyo ambayo kwa sasa hii itakuwa ni phase 2. Katika phase 2 itahusisha wagonjwa wa zamani na wagonjwa wapya. Wagonjwa wa zamani watahusishwa kwenye kupandikiza tunaita vishikio jino juu ya zile implant ambazo zilikuwa zimepandikizwa awali. Lakini pia tutakuwa na fursa ya kuweza kuona wagonjwa wapya katika phase hii tu. Upandikizaji wa meno ambao tunaita dental implant ni moja ya tiba ya ukarabati ambayo ina mafanikio makubwa ukilinganisha na tiba nyingine za ukarabati kama utengenezaji wa meno ya kuvaa na kuvua ama dental bridge, meno ya moja kwa moja yanayohusisha kuchonga meno mengine ili kuweza kushikiza meno hayo ya bandia. Ila dental implant ni moja ya tiba hali ya juu ambayo ina mafanikio makubwa ukilinganisha na hizi tiba nyingine za ukarabati. Tiba hii tunategemea kushirikiana na daktari kutoka India ambaye alihusika pia kwenye kufanya matibabu hayo ya dental implant kwenye phase ya kwanza ambayo ilifanyika mwaka jana. Hivyo tunaomba watu waweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupata huduma hiyo.